Okay, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, hii hapa sauti ya mtu mzima John Holson aka mzee wa kupita na updates zote kupitia Jamaa Afrika TV. Kikubwa tu, mtazamaji wa Jamaa Afrika TV, fanya kama una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa kwa wakati kabisa. Pale taarifa inapopanda basi inakuwa kufikia kwa wakati na kukufanya unakuwa unakwenda na muda. Ndio maana tuko kuanzishia pindi ambalo linaitwa tunakwenda na muda, tunaruka na stori zote ambazo zinakuwa ndani ya wakati.
Time Smash.
Wananiita Holson, lakini pia sasa hivi tunapatikana kwenye mtandao wa Instagram, ukaandika jamaa.media, itakuwa ni jambo la msingi sana kama kutufollow pia, uka like na kucomment pia kushare, vyote vinaruhusiwa, tunewe kuwa huru ili kwa ajili ya kufanya uweze kukaa square na kuweza kujua mji wako jinsi gani unavyozidi kwenda. Unajua dunia imekuwa kama kijiji, lakini uweze kuvuka boda bila passport. Usije ukasema kijiji ukasema basi mimi navuka tunaingia, utaumia mzee. Unajua kwamba kila kitu kinazingatiwa. Basi tuende kwenye story ya kwanza ambayo inazidi kufanya vizuri kabisa kwenye mitandao ya kijamii pia na kuumiza akili za watu. Akili za watu zimezidi kukaa zinajiuliza kuhusiana na mambo yanazidi kuendelea. Tuanze wapi? Tuanze A, tuanze B, tuanze B, tuanze A. Basi mimi nasema tuanze katikati hapa. Tuanze kabisa tuanze na kundi la Wasafi WCB ambalo kwa mara nyingine tena lina msaini msanii mwingine, lakini msanii yuko upande mwaka huu tena amekuwa ni msanii wa kike. Imekuwa sasa hivi WCB ni crew ya watu sita kama ilivyokuwa zamani, lakini sasa hivi watoto wa kike wamefika wawili. Ni moja hatua ambayo inazidi kupiga, lakini pia hatua kubwa amepiga mwanadada Zuchu, uzazi wa mwanamama Malkia wa Mipasho Khadija Omary Kopa, baada ya kusainiwa kwenye rebo ya WCB. Kwa taarifa ambazo tuko tumeshapata kwamba Zuchu ni mmoja wa wasanii, lakini pia alikuwa ni mfanyakazi katika Wasafi Media, ameweza kufanya pale kazi kwa muda takribani, na sauti zake zimeweza kusikika kwenye baadhi ya matangazo, baadhi ya saini au jingo, pia sauti yake iliweza kutumika na mpaka sasa hivi kuweza kusainiwa. Tuone kwamba yeye anakuja na mapinduzi yapi, na watu wanakaa wanajiuliza kwamba je, kuja kwa Zuchu ni moja kuziba pengo la Harmonize? Sisi hatujui hayo, tuachie wananchi wanasema nini. Basi kama hivyo unahisi kama ni moja ya kuziba pengo la Harmonize, basi unaweza kututumia ujumbe kwenye upande wa Instagram ukaandika jamaa.media, ukaandika kwamba ujumbe wako wewe unaona hii kitu imekaa vipi. Itakuwa ni safi sana. Pia ukilike, ukicomment, ukishare itakuwa ni jambo la msingi sana. Lakini pia tusome kwenye upande mwingine, tuje kwa mwana Dar es Salaam Alikiba, msanii mkongwe sana, mmoja wa wasanii wa Kongo ambao wamedumu kwenye muziki wa kizazi kipya, Alikiba Ali Saleh. Alikiba ambaye kwa sasa hivi ana majina mengi, anakwambia mwenyewe ananiita Kipusa. Kuachana na Kipusa, yeye ndo paswa kichwa. Ukitoka kwenye paswa kichwa, mitaa imempa jina la King. Yote haya ni majina yake. Huyu ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya game pia yenyewe inakuwa inaenda. Kipindi cha hapo karibuni Alikiba aliweza kutoa mashtaka yake kwamba huenda msanii Diamond Platnumz Nasibu Abdul anamfuatilia mawasiliano yake, yani anamdukua kupitia mtandao wa Shortmark, anachukua taarifa zake. Sasa Diamond Platnumz pia kukaa kimya, aliweza kumjibu, na baada ya kukaa siku chache, lakini pia tunaona sasa hivi Alikiba ameweza kuachia ngoma yake ya Dodo ambayo imetoka jana, ambayo sasa hivi inazidi kufanya vizuri kabisa kwenye upande wa YouTube, ndo number 1 on trending kwa sasa hivi. Kwa hiyo watu wanakaa wanajiuliza kwamba vipi Alikiba ametumia akili ya biashara au katumia kiki kuipushi ngoma iweze kwenda, kwa sababu hiki kipindi hichi alikuwa kama mziki unamwelemea hivi. Tumeona Alikiba ameweza kurudi tena na kuenda kusimamia ndani ya siku moja ana viewers karibia 800,000 mzee. Unajua kazi inatembea. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo watu wanajiuliza, je, Alikiba ameweza kutumia kiki na kwenda kama wasanii wengine ambao wanapenda kutumia kiki, au yeye ameamua kufanya hicho kitu kwa sababu gani? Baada ya tuhuma siku mbili tatu ameachia kazi kubwa kuliko ambao watu inamuumiza kichwa na kuwafanya wafikirie usiku na mchana, na watu wengine mpaka sasa hivi wamekaa wanacheka tu, wanasema ah, kweli mjini akili. Alikiba King mwenye majina yake mengi kabisa ya kutosha, baada ya kumtumia video Vix katika nyimbo hii ya Dodo Hamisa Mobetto. Umeona moto unapoanzia hapo, ndio moto unaanzia hapo, unafanya kila kitu na story nzima iweze kufuatiliwa. Pia ni moja ambayo ni sababu ya ngoma hii imeweza kuipushi, kwa sababu Hamisa Mobetto mwanamitindo huyu tunayemfahamu ni moja ya mzazi mwenzake na Diamond Platnumz, na siku kadhaa tuliona kwamba Hamisa Mobetto aliweza kupostiwa na Diamond Platnumz akicheza moja ya ngoma za Diamond Platnumz. Sasa Alikiba ameweza kumtumia kama video Vix, ni moja ya kiki watu wanadai kwamba Alikiba ametumia, lakini mimi nasema ni akili ya kibiashara, kwa sababu najua kwamba mji jinsi unavyoweza kukaa. Basi niseme kwamba mtazamaji wa Jamaa Afrika TV, wewe una yapi kusema kuhusiana na hii issue ambayo mpaka sasa hivi imekuwa watu ikiwapa maswali mengi? Kwa nini Alikiba mtumia Hamisa Mobetto? Je, Kubali kuendana na wasanii jinsi wanavyokwenda. Yote hao watu wanajiuliza. Kwa hiyo ni wewe kuingia kwenye upande wa Instagram na kufanya kama unabonyeza button zako unaandika jamaa.media, itakuwa ni super sana hapo, uka comment pale ukaandika kwamba wewe unaona kwamba kwa upande wako na namna gani, au chini hapo hapo ya video hii shuka chini mwandika kwamba wewe ni kitu gani ambacho unakiona katika issue. Je, ni akili za kibiashara ama ni akili za kiki? Mimi niseme tu kwenye upande wa bongo sina la ziada, lakini pia tuweze kuama tuingie kidogo hapo state. Tunasema dunia ni kijiji, lakini hauwezi kuvuka bila passport, la sivyo utakuwa kama unawazingua watu ukienda pale boda una passport. Ambaye ametoka jela wiki hii, mtu fulani mwenye namba yake kwenye upande wa uso, namzungumzia 69 ambaye sasa hivi ametoka katika tuhuma ya kuuza madawa kulevya na pia aliweza kushikiliwa na jeshi la polisi na akakaa jela kwa kipindi cha takribani muda fulani hivi, lakini sasa hivi 69 yuko laiani. Hapo sasa watu wanajiuliza, mchizi katoka na tayari kashalichoma kundi lake Treyway. Je, wachizi watamkubali vipi? Wachizi watamwona vipi? Na baada ya kutoa ushirikiano kwa polisi, watu wanaona kama mchizi kazingua na kumpachika jina la snitch. Ni mtu ambaye anieleweki eleweki, ni kama nang'ata na kupuliza hivi. Sasa watu sasa na mchizi hiyo kitu imemfanya iweze kumpa maswali mengi mpaka kuamua upande wake wa bio, upande wa Instagram akabadilisha maneno akaandika, kwa nini kila mtu ananiona snitch au kuna kitu mimi sielewi? Ndo mchizi na pia aliweza kubadilisha ile profile picha yake akaweka katuni ambayo inafanana na yeye. Si unajua mambo yanazidi kuwa moto. Kubwa mjini mdogo, mimi sijui hayo. Mimi nakuachia wewe mtazamaji wa Jamaa Afrika TV. Je, wewe una yapi ya kusema katika hizi story hizi ambazo zimepasua vichwa vya watu wengi na kutoa maswali mengi sana? Wewe una yapi ya kusema? Basi mimi nakuacha kwa muda huu, tutakutana tena kwa muda mwingine. Ulikuwa nami John Holson, mzee wa kupita na updates na kubwa yote. Hii ni Time Smash, nakwambia tuna smash muda, japokuwa Nkila amesema tuweze ukishindana na muda uweze kushinda, lakini sisi tunasema tushindani nao, ila tunataka tutembee nao. Si unajua hatuwezi kuwa sambamba, lakini tunataka tutembee nao. Hata kama ukituacha distance moja, sisi tutakuja tunajikongoja hivyo hivyo, tutafika tu. Okay, fanya kama una subscribe channel yako ya Jamaa Afrika TV, itakuwa ni jambo zuri sana na utakuwa umefanya jambo la kishujaa na tutakufanya pia uweze kukaa square kwenye taarifa zote.